Sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Bwana. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanawake, wanaume na wanawake, na kuwatupa gerezani. Namba 4. Lakini wale waliotawanyika kuenda huko na huko wakihubiri neno, Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akamhubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakamsikiliza maneno yale yaliyonenwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, wakapagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Hebu sema, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Rudia tena. Hebu rudia. Namba 9. Mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa ikitendeka. Narudia tena mstari wa 9. Anasema na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa ikitendeka. Namba 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao walishuka wakawaombea, wakapokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na nyie habari ya ubatizo. Kwa nini nazungumza habari ya ubatizo? Yesu alipozaliwa na Mariam aliendelea kukua kwa kimo na kimo, Yohana akiwa mbatizaji. Lakini ukiangalia habari za Yohana, nitakusomea baadaye ile Yohana sura ile ya ngapi? Sura ya Yohana, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nitakusomea baadaye. Baada ya Yesu kuendelea kukua, Yohana akawa anamtangazia habari ya ubatizo wa maji mengi, watu wakiwa watu wazima. Biblia inasema baada ya Yesu kukua, tunaona anaenda katika mto Jordan, anabatizwa na maji mengi, akibatizwa na mtu anayeitwa nani? Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon, Biblia inasema ya kwamba alikuwa akiwashangaza wengi kwa ajili ya uchawi. Alikuwa ni mtu mchawi, anafanya uchawi na watu wakamwamini. Biblia inasema tangu wadogo mpaka wakubwa walimwamini kwa ajili ya uchawi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika safari ile ile akawa kuna mtu mmoja ambaye anaandaliwa anaitwa Filipo. Filipo alipoona ile kazi ya shetani inaendelea, ikabidi Mungu amtwae kwa ajili ya kwenda kuhubiri habari njema na kuponya. Maandiko yanasema wakati Filipo anaendelea, watu wengi wakawa wanapona sana, mpaka mchawi aliyekuwa anaitwa Simon akashangaa kuona miujiza inavyotendeka. Maana maandiko yanasema huyu Filipo alikuwa akipita akihubiri tu na watu wanafunguka, viwete, wenye mapepo yanalipuka yanaondoka. Lakini angalia, Simon alikuwa anapata kazi kubwa ya kuweka matunguri, kutumia majini, lakini anakuja mtu mmoja ambaye anaitwa Filipo, anaifanya kazi ya Mungu kwa wepesi na watu wanapokea miujiza. Angalia kilichotokea. Baada ya Simon kuona kwamba miujiza imekuwa mikubwa, akaomba na yeye kwenda kubatizwa na maji mengi, akihisi kwamba atapokea ile nguvu, kumbe nguvu za kichawi zimemkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Simon alipambana na uchawi, lakini uchawi ukawa na mwisho. Kwa hiyo neno la Mungu ndio nguvu na uweza na mamlaka ambayo inaweza kuua uchawi wa kila namna ukiamini tu. Maana anazungumzia habari ya kuamini. Unapomwamini Kristo na ubatizo wake, maana yake umeamini maandiko na umemwamini Mungu. Kwa hiyo unapoamini yale maneno na kuyaingiza na kufanya kazi, nataka nikuambie hakuna jini ambalo linaweza kuingia katika maisha yako. Kwa sababu damu yako imegeuzwa. Baada ya damu kugeuzwa, imekuwa damu chungu, yaani imekuwa damu ya pilipili. Shetani akija akionja, yeye mwenyewe anazimia. Shetani akionja pamoja na vibaraka vyake, yeye mwenyewe anazimia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutangazie ya kwamba siku ya leo utaenda kumwona Mungu katika ubatizo wako. Tusikatae neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Bado mshangilie Bwana. Sasa angalia maandiko yanavyoendelea. Namba 14 anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, kwamba wale watu wote ambao walikuwa wanahubiriwa na nani? Na Simoni habari ya uchawi, waliposikia Yohana na Petro ya kwamba watu wamegeuka kwa maneno ya Mungu, wakashuka sasa. Maana maandiko yanasema ya kwamba walibatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu, yani kwa kusikia. Kwa hiyo wakashuka sasa, wakawawekea mikono, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwamba ni kweli walikuwa wamebatizwa kwa namna ambavyo walikuwa wanajua wao, lakini baada sasa waliopewa kazi walikuwa ni Petro na Yohana na Paulo, ndio walikuwa wabatizaji. Kwa hiyo wakaenda kwao kwa sababu walikuwa na neema, wakaweka mikono kwa sababu ya usafi uliokuwa ndani yao, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mara nyingi watu wakisikia habari ya ubatizo ya maji mengi wanabishana, wanafikiri kuna Mungu wawili. Huwa hakuna Mungu wawili. Mungu yupo ni mmoja na anafanya kazi kwa watu wote. Mungu anaweza akaruhusu mchawi akaja kwako, akamtia nguvu, akaja akakuangia. Ukinyanyuka ukaanza kuomba, Mungu anamuondoa mchawi, anaondoa nguvu zake, alafu anakupa nguvu zake yeye mwenyewe Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu atajipatia nini? Utukufu. Anaweza akaja akaacha wachawi kabisa, hata kama wako 30, wakaja wakaloga na kuanga na kuharibu mali zako, lakini ukasimama sawa sawa mbele za Mungu, unaona Mungu anaondoa ile dhoruba taratibu. Patie Bwana makofi ya shangwe.